Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Mnyama mechi yake ya kwanza anaondoka na ushindi. Master Code, umeuonaje mchezo?
Game nzuri sana. Game nzuri sana na tuna cha kujifunza kwa wajamaa. Kwa sababu mbinu za mwalimu, alafu ni mwalimu wa msaidizi.
Kocha wa muda.
Kocha wa muda yani katoa maelekezo vizuri, timu imeshinda vizuri na unaangalia pasi zinavyofika kuanzia safu ya umaliziaji, viungo na mabeki wamecheza vizuri sana. Yeah.
Simba mweusi Jonathan Sowah siku hii ya leo anafunga bao lake la kwanza akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Ameanza kufungulia msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara vizuri, ama uwezo wake umeuonaje katika mechi hii ya kwanza?
So msimu huu atafunga sana, atafunga sana kama kule Singida ile timu ilivyokuwa mbovu ya kuungaunga, chuma 13 goli mechi 12. Amekuja hapa Simba kuna mafundi, kuna kina Jinchazi ya huwa, kuna watu wa kumlishia pale pembeni katikati, kuna kina wale nani sijui. Kwa hiyo atafunga sana naona kwenye timu hii hapa. Of course, yeah.
Unaona Simba wakifanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, namna ambavyo wamecheza katika mchezo wao kwa siku hii ya leo.
Of course Simba bwana ni timu nzuri sana, ni timu ambayo inacheza vizuri kila siku, ni timu ambayo inacheza kwa mbinu, inacheza kwa kiu kubwa zaidi, unaelewa? Tofauti na timu zingine. Simba akienda kucheza, unaona kabisa wanavyocheza kiumoja, wanavyocheza yani kisasa zaidi yani. Yani ukiangalia Simba, yani una feel kama unaangalia mechi fulani za Ulaya yani. Of course, yeah.
Jana timu yako ilicheza
Yani timu yetu imecheza lakini papatu papatu, mpira haueleweki yani wewe mwenyewe umeona mpira wenyewe ulivyo yani. Pasi havifiki kwa walengwa yani haueleweki, butubutu nyingi yani mpira magimbi.
bila magimbi, lakini mlishinda Master Code 3 si haba.
Mpira magimbi haueleweki of course. Tulishinda goli 3 lakini angalia namna tulivyoshinda yani kila mtu ametoka pale analalamika, kila mtu ametoka pale analaumu, kila mwana Yanga yani ametoka pale hajaenjoy yani. Mimi nipo kwenye magrupu ya Yanga yote anasema mwalimu hatumuelewi, mwalimu anazingua. Na kweli mwalimu anazingua, anamweka nje nani yule Mzize, striker la taifa lile, anataka kumuua kiwango, anawaweka nje wachezaji wazuri wengi sana yani. So mwalimu ni kama ana plani za kuharibu wachezaji wetu yani.
Leo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe ameweza kumposti mwalimu, lakini pia amesema anawachanganya wapinzani wenu wasiweze kumroga ama kuroga wachezaji wa Young Africans, na amesema ametaka mechi inayofuata basi Diarra acheze kama mshambuliaji.
Hamna, zile ni mbinu tu za kushindwa. Watu wameongea mengi sana, kwa hiyo hana namna ya kujitetea, unaelewa. Watu wanapokuwa serious wanataka vitu vya msingi, wao usingizie utani, unaelewa. Wana Yanga wanataka mpira ueleweke, wanataka sexy football, unaelewa. Wanataka mpira mzuri, wanataka kitu ambacho kinaeleweka, sio maneno maneno ambayo hayawezi kuleta mantiki kwenye mpira. Yeah.
Sio maneno maneno.
Sio maneno maneno ambayo hayawezi kuleta msaada wowote kwenye mpira wetu. Nataka tuone mpira kama huu wa Simba hapa. Mpira unaeleweka, unaelewa. Unaona kabisa mbinu zinaanza nyuma yani kwa Kamara. Anaanza mbinu, anatafuta goli. Goli ya kwanza amefunga beki. Goli la pili kafunga kiungo mtu wa katikati. Goli la tatu kafunga striker. Kwa hiyo ni mipango hiyo yani, natoka nyuma, goli la pili wa katikati, goli la hivyo yani.
Kwa hiyo leo umeenjoy mpira wa wekundu wa Msimbazi Simba tofauti na jana.
Mpira leo mzuri sana sana sana, yani mtu yani haujutii kwanza pesa yako, haujutii muda wako, haujutii chochote yani, unaangalia mpira burudani yani, unaelewa.
Master Code.
Of course mimi nakwambia dada yangu, yani mpira ulikuwa ni mzuri sana sana sana, tofauti na kwetu wa jana ule.
Simba mchezo wake unaofuata anaenda kucheza na Gaborone hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini mchezo ambao mashabiki hawatakuwa sehemu ya mchezo huo. Wewe namna ambavyo ulivyowatazama Simba katika mchezo huu wa leo, unaona wakienda kufanya makubwa katika mchezo unaofuata?
Simba kufungiwa, mashabiki wasiangalie mechi sio mara yao ya kwanza. Walishafungiwa mwaka jana hapa kwenye hatua za umuhimu sana, sio kama za mwanzo hivi. Labda angefungiwa mbele mbele kwa labda kwenye makundi hivi au robo kidogo ingekuwa na pressure, lakini hivi mwanzoni yani huku ni kaza wameonewa kuanzia hatua ya awali. Simba wao huwa wanafika mpaka robo hadi nusu, unaelewa. Kwa hiyo huku ni kama tu yani kumsukuma mlevi. Simba anakuja kushinda hapa goli za kutosha na wale Gaborone, anaenda hatua inayofuata, anapiga, anaenda makundi, mwisho wa siku anakwenda kunyatua alizoea wenyewe siku zote.
Jean Charles Ahoua anafunga. Kuna vita kati ya Pacome na Jean Charles Ahoua, vita ya MVP. Kwako wewe namna ambavyo unavyomtazama vipi hapa?
Jean Charles Ahoua ameendeleza vile ambavyo alivyoanzisha mwaka jana MVP. Yaani ogopa mchezaji MVP, alafu sio tu wa Bongo yani. MVP ameanza kwa alikotoka huko Ivory Coast huko. MVP kaja hapa MVP pia. Kwa hiyo kaendeleza kile ambacho alikianzisha mwaka jana, jambo la kawaida sana na atafunga sana sana sana. Kwa hizi beki zetu hizi ambazo zinaziwia hizi. Jamaa kwa sababu ana uwezo wa kufunga mbali, ana uwezo wa kufunga penalty, ana uwezo wa kudribble. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua sijai kuona kiungo mwenye sampo kama yule jamaa. Anajua sana mpira.
Wachambuzi wengi wanamkosoa kutokana na namna ambavyo anavyofanya.
Hakuna mwalimu ambaye anampinga. Leo tumemwona Matola kachezesha mwanzo mwisho wa Ahoua. Yule Fadlu alikuwa anacheza mwanzo mwisho yani. Kwa hiyo yule jamaa uwezo wake ni mkubwa. Kila mtu anamdisi yule mchezaji hajui mpira. Yule jamaa ni mzuri na ndio maana kila mwalimu anayekuja ni lazima acheze mwanzo mwisho.
Kila mwalimu anayekuja lazima acheze mwanzo mwisho. Mwalimu wa muda wa wekundu wa Msimbazi Simba siku hii ya leo, kocha Hemed Suleiman Morocco amesimamia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ambavyo Simba ilivyokuwa inacheza chini ya kocha Fadlu Davids na Hemed Morocco, unazungumziaje?
Mechi ya leo ilikuwa mzuri. Fadlu sio mwalimu mbovu, lakini mechi ya leo ilikuwa mzuri sana kwa sababu kwanza amefanya rotation, unaelewa, amecheza wachezaji wengine, alikuwa anapumzisha na nini. Na ukiangalia mechi ya kwanza kabisa ya ligi, unaelewa. Kwa hiyo ukicheza vibaya hapa ndo watu wanaangalia mwendelezo wako utakuwaje, unaelewa. Kwa hiyo lazima upange vizuri ili uangalie mwendelezo unakuwaje na vitu vingine vya namna. Kwa hiyo angebolonga mwanzo ile system ingeendelea hivyo hivyo, lakini kwa sababu amepanga vile, kikosi kimecheza vizuri, kwa hiyo kapanga kikosi kizuri sana na wish atafanya vizuri zaidi.
Mwalimu Romain Folz wa Young Africans, unamuona?
Afikishi Disemba yule. Yule Disemba atoboi. Tuko mimi hapa Daisha nakwambia hivi, yule kocha wetu yule kwa namna ile pila gimbe analochezesha lile kwa timu yetu. Yule amejitahidi sana Oktoba au Novemba, lakini Disemba yule hatuwezi kumvumilia. Mpira mbovu, mpira haueleweki, mpira hauna mbinu. Tunashinda tu kwa uzoefu wa wachezaji wetu, kwa mbinu za wachezaji uwanjani, lakini sio mipango, sio plani za mwalimu. Kwa hiyo yule pale yule naona kabisa mpaka Oktoba hivi Novemba tutamleta yule Gamondi aje akae hapa, lakini huyo kocha wetu huyu hana plani.
Unamuona Gamondi akitoka Singida?
Gamondi tutakamchukua, na zile zilikuwa plani zile za viongozi wetu, tukaja tumsogeze karibu, sio tu Gamondi peke yake, hata pale katikati pale kwenye klabu yetu kama pamepwaya hivi, unaona. Kwa hiyo tunamhitaji Aucho arudi, tunamhitaji na yule kocha wa Singida Gamondi.
Master Coach.
Sasa tutafanyaje? Bila hivyo tutamaliza nafasi ya 7 au ya 8. Yaani hii timu hii kwa huu uchezaji huu, tusipokuwa na Aucho, tusipokuwa na Gamondi, hii timu inaenda kushika nafasi ya 8 au ya 9 na hata makundi hatuendi.
Uione Young Africans katika hatua ya makundi?
Simuoni, yani simuoni.
Chini ya mwalimu Romain Folz.
Simuoni, tusubiri tu hapa dirisha dogo hapa tuwalete wale watu watufanyie msaada, kwa sababu nishaona kabisa hapa ni tia maji tia maji, unaelewa. Kwa hiyo ili pila butua butua ili wanayanga wengi hawalitaki. Watu wanataka waangalie burudani, watu wanataka waangalie mpira mzuri, mpira pasi watu wa enjoy, unajua. Watu wameinvest muda hapa, watu wameinvest vitu vingi sana yani. Wameacha kazi zao wamekuja kuangalia mpira. Alafu at the end of the day anakuja kuangalia mpira haueleweki. So watu wanakuwa wanaboreka.
Shukrani sana Master Code.
Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.